Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
E bwana, mambo yameshaiva, mambo yameshakuwa vizuri pale Nairobi nchini Kenya. Tayari Karim Mandonga Mtukazi ameshapima uzito, tumeweza kushuhudia zoezi hilo siku ya jana, na ni zoezi ambalo lilifanyika makao makuu ya DSTV pale Nairobi. Kwa hiyo mambo yako vizuri, ni kwamba watapanda ulingoni wakiwa wanapepetana kwenye zile kona 4 kwa raundi 8, na Karim Mandonga Mtukazi uzito wake uko vizuri pamoja na bondia mpinzani wake ambaye ni Kenneth Lukyamuzi. Kwa hiyo tusubiri kuona Mlungambuga ikifanya kazi siku ya leo. Usiku utakuwa wa moto kwelikweli. Mapambano haya yote yatarushwa kupitia DSTV, lakini matangazo ya kuona live yataanza saa 12 za jioni kwa saa za Afrika Mashariki. Kwa hiyo mtanange huo upo. Mimi nikusogezee tu listi ya mabondia ambao watamsindikiza Karim Mandonga Mtukazi. Yeye ni main card kwenye mapambano haya siku ya leo. Fight 5 za moto ambazo zitapanda ulingoni kwenye ukumbi wa Indo pale Kenya. Yuko Karim Mandonga Mtukazi, yeye atapanda ulingoni dhidi ya bondia kutoka nchini Uganda ambaye anafahamika kwa jina la Kenneth Lukyamuzi. Lakini pia yuko George Borabucha, yeye ana kibarua kigumu cha kupepetana na bondia kutoka Afrika ya Kusini anayefahamika kwa jina la Michael Dalies. Lakini pia yuko Mkenya ambaye anafahamika kwa jina Nico Otieno, yeye atapanda ulingoni dhidi ya Mtanzania Hassan Ndonga. Wakati huu mwanadada kutoka nchi ya Tanzania Fatuma Yazindu, yeye atapanda ulingoni dhidi ya bondia kutoka nchini Kenya anayefahamika kwa jina la Consolata Musanga. Yuko mwanadada kutoka nchi ya Tanzania Zawadi Kutaka, yeye atapanda ulingoni dhidi ya Plaxid Oduoli, bondia huyu kutoka pale nchini Kenya. Kwa hiyo mambo yako hivyo. Karim Mandonga Mtukazi atapanda ulingoni kuwania mkanda wa PST. Pambano hili litakuwa la moto kwelikweli. Lakini pia mabondia wengine ambao wanawania mikanda, yuko Consolata Musanga, yeye ni Mkenya, atakuwa na kibarua kigumu cha kupepetana ulingoni dhidi ya Fatuma Yazindu, nao pia watawania mkanda PST. Bila kusahau Zawadi Kutaka, naye yuko katika kinyang'anyiro dhidi ya Mkenya ambaye anafahamika kwa jina la Prasdes, nao watawania mkanda. Kwa hiyo mapambano yote haya watapanda ulingoni kwa ajili ya kuwania mkanda. Hakuna pambano ambalo litaenda hivi hivi. Kwa hiyo ni mtanange ambao utakuwa mkubwa sana, na ni moja kati ya mapambano ambayo yamevunja rekodi kwa kufanyika pale nchini Kenya. Lakini mwandaaji wa pambano hili akitoka nchi ya Tanzania, hapa anazungumzia Peak Time Media chini ya Meja Seleman Semunyu. Kwa hiyo mambo yameshakaa vizuri, kila kitu kiko sawa, na nikusogezee tu rekodi ambazo wanapanda nazo ulingoni kati ya Karim Mandonga Mtukazi dhidi ya mwenzie Lukyamuzi. Tukianza kwa Lukyamuzi, yeye anapanda ulingoni akiwa na rekodi nzuri, lakini pia akiwa na wastani mzuri wa kuweza kushinda mapambano mawili mfululizo katika mapambano yake ya mwisho. Ni bondia ambaye anashika nafasi ya kwanza nchini Uganda kati ya mabondia 10 kwenye uzito wa mido. Anamiliki nyota moja mpaka hivi sasa kidunia, yuko nafasi ya 398 kati ya mabondia 1526. Mganda huyu ana umri wa miaka 43, anapiga style ya Orthodox, ameweza kushinda mapambano matano, amepoteza mapambano 6 na ametoa sare pambano moja. Career boxing kwa upande wa Lukyamuzi alianza mwaka 2012 na pambano lake lilikuwa la kwanza, aliweza kushinda kwa ushindi wa point. Wanapanda ulingoni kuwania mkanda wa PST kutoka nchi ya Tanzania, right heavy, na pambano litakuwa raundi 8. Wakati huo akiwa na rekodi ya kucheza pambano lake la mwisho mwaka 2023 mwezi wa 3 tarehe 10 alipanda ulingoni dhidi ya bondia Phili Musene, pambano ambalo lilifanyika pale nchini Uganda na aliweza kupata matokeo ya ushindi kwenye pambano ambalo lilikuwa round 6. Wakati huo tukirudi mwaka 2022 kwenye mapambano yake matatu ambayo aliweza kupata nafasi ya kupanda ulingoni, ameweza kushinda mapambano mawili na amepoteza pambano moja. Pambano ambalo alipoteza ni pambano la pili katika mwaka 2022, lilifanyika mwezi wa 8 tarehe 13, ambapo walipanda ulingoni dhidi ya Ronald Miro, pambano ambalo lilifanyika pale pale nchini Uganda. Hili pia aliweza kupoteza kwa point.
Lakini tukiangalia katika wastani wa kupanda ulingoni, alipanda ulingoni mwaka 2018, hakupanda tena ulingoni, ilipita takriban miaka mitatu, akaja kuibuka mwaka 2022 na fight yake ya kwanza mwaka 2022 alipanda ulingoni dhidi ya Frank Ngobi, na pambano hili aliweza kushinda kwa KO. Pambano ambalo alipata nafasi ya ushindi na raundi ya tatu tu katika pambano ambalo lilitakiwa liende raundi 6. Lakini pia ni bondia ambaye mpaka hivi sasa ukiangalia uchi wa mapambano ambayo ameweza kupanda ulingoni, jumla ana mapambano 12 na amepoteza mapambano mengi kuliko mapambano ambayo ameshinda. Kwa hiyo ni mtu ambaye anaingia kwenye ulingo akiwa na njaa ya kuweza kutaka mafanikio mazuri. Lakini tukirudi katika rekodi za Karim Mandonga Mtukazi, mpaka hivi sasa ameweza kupanda ulingoni katika mapambano 10, ameshinda mapambano 5, amepoteza 4 na kutoa sare pambano moja. Ni bondia ambaye anashika nafasi ya kwanza kati ya mabondia 12 kwenye division ya Cruise, lakini pia ni bondia ambaye anamiliki nyota moja mpaka hivi sasa. Kidunia yuko nafasi ya 244 kati ya mabondia 1184. Umri wake ni miaka 43, lakini pia anapiga style ya orthodox, amejikusanyia round 34 mpaka hivi sasa. Kari yake ya boxing kupitia kwa mujibu wa BoxRec ameanza mwaka 2015. Anapanda ulingoni akiwa na rekodi nzuri ya kuweza kushinda mapambano 4 mfululizo, na ni mapambano ambayo amepigana hivi karibuni. Mwaka 2023 ameshapanda ulingoni mara moja, pambano ambalo lilifanyika tarehe 14 mwezi wa kwanza dhidi ya Daniel Wanyonyi, pambano ambalo lilifanyika pale pale nchini Kenya, na pambano hili aliweza kushinda kwenye raundi ya 5, pambano ambalo lilipangwa kwa raundi 8. Lakini pia Karim Mandonga Mtukazi ana rekodi ya kuweza kupata matokeo mazuri mwezi wa 12 mwaka 2022, pambano ambalo lilifanyika Arusha, alipanda ulingoni dhidi ya Alibaba Tarimo, bondia huyu kutoka pale pale Arusha, na alipata matokeo ya ushindi kwenye raundi 4. Lakini pia mwezi wa 11 2022 Karim Mandonga Mtukazi alipanda ulingoni dhidi ya Saidi Mberwa, pambano ambalo lilifanyika Morogoro, na hao wote walikuwa wenyeji wa Morogoro. Pambano hili pia aliweza kushinda kwa technical knockout, pambano ambalo lilipangwa kwa raundi 6. Kwa hiyo raundi ya 6 ile mwishoni kabisa Karim Mandonga Mtukazi anapata matokeo kwenye raundi ya mwisho. Lakini pia ana rekodi pia ya kuweza kupata matokeo mazuri dhidi ya Salim Abeid, pambano ambalo lilipigwa na Ngwanda Sijaona Mtwara pale, na pambano hili liliweza kufanyika tarehe 24 mwezi wa 9 mwaka 2022, na pia hili aliweza kushinda kwenye raundi ya 4, alishinda kwa point. Lakini ni bondia ambaye tangu aanze kupanda ulingoni Karim Mandonga ameonekana ni bondia ambaye amejifunza kutokana na makosa. Tuliweza kushuhudia mapambano yake makubwa ambayo aliweza kumtambulisha na alipoteza yalikuwa mawili. La kwanza lilikuwa lile ambalo alipanda ulingoni Morogoro dhidi ya Magambo Christopher, aliweza kupoteza. Lakini la pili tuliweza kushuhudia lile ambalo lilifanyika Majimaji dhidi ya bondia Shabani Kaoneka, naye aliweza kupoteza. Baada ya vipigo hivi, Karim Mandonga Mtukazi akakaa chini akajiuliza, akaboresha mapigo yake, akafanya mazoezi ya kutosha, na tumeweza kushuhudia ushindi mfululizo anaendelea kukusanya Karim Mandonga. Lakini kwenye pambano hili ambalo linafanyika leo pale Kenya, ni pambano ambalo kwake lina umuhimu mkubwa sana, kwa sababu kwa mara ya kwanza Karim Mandonga anapanda ulingoni kwenda kuwania taji, na anaenda kuwania taji la mkanda wa PST. Kwa hiyo ni bondia ambaye lazima atataka kuonesha rekodi yake vizuri na aweze kutengeneza matokeo mazuri ya kwanza kuweka vitu kabatini. Unajua akishapata mkanda manake sasa safari imeshanoga. Na ukiangalia fight ya leo ni fight ambayo imewapandisha kiwango, kwa sababu anaenda kupigana katika pambano ambalo limewekwa katika uzani wa super middle. Kwa hiyo ni bondia ambaye anatakiwa awe ni wakati mzuri sasa wa kuweza kuonyesha safari yake ya boxing, namna ambavyo imeweza kumtranslate kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo fight itakuwa nzuri, fight itakuwa kubwa, na kila mmoja ana chachu ya kuweza kupata matokeo. Lakini kikubwa zaidi ni namna ambavyo kampuni ya Peak Time Media kuweza kupeleka mapambano haya sasa nje ya nchi. Kwa hiyo ni hatua kubwa sana kuona jinsi ambavyo promotion ya ngumi za kulipwa nchini Tanzania sasa zinajaribu kuangalia fursa na maeneo mengine. Fight ni kubwa sana. Nikukumbushe tu kwamba Karim Mandonga Mtukazi anapanda ulingoni akiwa na ngumi mpya kama kawaida yake. Ngumi hii ameita Mlunga Mbuga na ameweza kuipa sifa kwamba ni ngumi ambayo imetoka kwenye jangwa la Sahara, na kawaida yake ni kwamba kimbunga ikikukuta lazima ikupeperushe na ikupoteze. Kwa hiyo ameweza kutamba kwa maneno mengi sana akiwa anamtahadharisha mpinzani wake ambaye atapanda naye ulingoni Lukyamuzi. Sisi tusubiri kuona fight itakuwaje leo mapema sana kupitia DStv kwa wale ambao hawako nchini Kenya, lakini sisi ambao tuko Kenya tuna kila sababu ya kuweza kushuhudia live. Nikukumbushe tu kwamba mwanadada Zawadi Kutaka naye atataka kutengeneza rekodi ya kuweza kupata matokeo mazuri katika ardhi ya nchini Kenya dhidi ya bondia Prasdes. Fatuma Yazindu naye atataka kutengeneza matokeo mazuri dhidi ya Consolata, bondia huyu kutoka pale Kenya, na tutashuhudia Hassan Ndonga yeye atakavyotengeneza rekodi dhidi ya bondia Nick Otieno kutoka pale nchini Kenya. Lakini kibarua kingine kikubwa cha main card nyingine ni cha George Bonabucha, yeye akiwa na kibarua kigumu cha kupepetana ulingoni dhidi ya bondia kutoka Afrika ya Kusini ambaye anafahamika kwa jina la Michael Dalies. Je, Mlunga Mbuga itaunguruma vizuri pale nchini Kenya dhidi ya bondia kutoka nchini Uganda Lukyamuzi? Mimi na wewe hatujui, tusubiri kuona mambo yatakuwaje. Hii hapa ni Mbunji Media, karibu kushare, kulike na comment, lakini kubwa zaidi usisahau kusubscribe.
Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.